Chande ametufanya sisi ndo lile lijamaa lenye kichwa kikubwa lile lilofanyaga linapiga vichwa kwenye nani. Huyu Chande anatuonaje? Anatuona sisi kama yale lenye vichwa vikubwa yale makina Nkonzarani. Huyu Chande, huyu mzee Chande ameshakaribia kufa. Kwa hiyo anataka afe, anataka afe tu na pressure ya kutukanwa. Wamsogeze. Wewe Chande unatuambia kwamba sisi wa Tanzania unasema kwamba eti na Ulaya watu wanatekwa tu. Kwa hiyo ili msilichukulie kama jambo la serious kweli. Alafu eti kuna Watanzania na nyewe mnaenda kucomment. Wewe Mtanzania unaenda kucomment, nyewe mliopo hapa UVCCM mliopo hapa, wewe unaenda kucomment kweli? Wewe unakubaliana kweli na Ulaya wanateka? Mmefanya kuteka tuwahoji mnaowateka Watanzania, tuwahoji Watanzania wetu mliowateka. Mmeteka na watu ambao wana majina makubwa. Polepole alikuwa na shida gani na mapenzi wakati ni balozi ana pesa zake? Alikuwa na mapenzi gani? Amegombana na mpenzi gani Polepole? Mtueleze aliyegombana naye mpenzi wake yuko wapi? Na huyo waliokuwa wanamgombania huyo mwanamke yuko wapi? Kwa sababu nyie si ni polisi, si mna upelelezi? Tutafutieni huyo mpenzi wa Polepole. Hebu tujiulize Watanzania. Kuna watu walikuwa wanajiteka kwa mapenzi hadi wanajinyofoa kichwa. Ulishawahi kuona wapi? Ali Kibao eti umejiteka kwa mapenzi. Haya, Ali Kibao kile kichwa nani alikikimbiza? Yule mpenzi wake. Mpenzi wake alichukua na kichwa, sikajiteka mwenyewe kwa ajili ya mapenzi na kichwa akajinyofoa. Huu ni upumbavu wa hali ya juu sana. Yaani Watanzania tusikubali kabisa. Hii serikali tuitoeni madarakani. Tuitoeni hata kwa hizi hizi kelele zetu, msione kama zinafanya upumbavu. Hizi kelele hizi kelele tukikaa nazo hata miaka mitatu miwili mnatoka. Mnatoka kwa hizi hizi kelele. Kwa sababu hizi hizi kelele zinafika Ulaya, hizi hizi kelele zinafika Marekani, zinaingia kwenye ubalozi, wanaandika mabarua, nini paralyze kwenye mandege, ni hizi hizi kelele mpaka mtakimbia. Mpaka mtakimbia. Watalii wakija, tuna maandamano. Subirini, subirini tuna maandamano. Sisi tulikuwa tunasaga kunguni tu. Mpaka mtakubali, mtatuweka pale. Mmeona maagizo aliyosema Chakwera. Chakwera amewaambia bila uchaguzi wa huru na haki hakuna Tanzania tena. Wawekeni eti li Makonda leo limejitokeza eti nyanya. We Makonda ni jambazi. Makonda ni mwizi. Makonda ni lishetani, limebadilisha majina, jizi, jambazi. Limempiga nani Warioba, limempelekea Lissu watu wakamkamate, limemteka Roma. Alafu unaandika maneno ya Mungu kwenye peji yako. Jitakase kwanza we Makonda. Makonda nakwambia jitakase. Umetengeneza mpango wa Lissu kufa, wakampiga risasi 30. Umemteka Roma na ukaahidi kwa kinywa chako na mrudisha Jumapili, ukamrudisha. Umempiga Warioba, tumeona. Umekwenda na bunduki kwenye studio ya Clouds. Leo mnamweka madarakani, hapo anatamba kwenye mitandao. Mwizi, jambazi anatamba kwenye mitandao. Hatuwezi kukubali. Makonda, wewe bado ni kijana mdogo. Itatoka CCM, utakimbilia wapi? Tena bora huo unasali tu ufe mapema. Sali ufe mapema. Sali ufe mapema. Wewe ni kijana mdogo, una miaka 30 ya kuishi mbele. Tutakukuta tu. Tutakukuta. Tutakukuta. Serikali itakao kuwepo itawajibika. Tutauliza, tutahoji. Uliingia kwa nini na bunduki kwenye Clouds? Na kwa nini ulisuka mipango ya kumuua Tundu Lissu? Tundu Lissu alisema kwa kinywa chake aliyetaka kuniua ni Makonda. Mbona hujawahi kujibu? Mbona hamjawahi kumjibu Lissu? Nani alishajitokeza akamjibu? Huwezi kumjibu Lissu, ni wakili msomi. Ni wakili msomi, anajua mipango yote mliofanya. Mlizitoa kamera za pale bungeni. Alafu leo unajiandika kwenye mitandao eti sijui nini, hawa acheni wanaopiga kelele. Mimi wewe Makonda, tukiweka bato hapo, bato, hata mimi nikija kugombea ubunge naye nakutoa kabisa kabisa, na kutoa tu kwa huu maarufu wa kwenye TikTok huu tu nakuja kuondoa, kwa sababu una sifa chafu. Umeingia ofisini ya nani ya Clouds na mabunduki, umemteka Roma, umefanya mipango ya Lissu, umefanya mambo, umemkaba Warioba, mavideo yote hapo. Acha kuandika andika upumbavu kwenye magazeti. Kaa kimya, iba hivyo hivyo. Iba hivyo hivyo.
Mmeiba kwenye uwanja unaojengwa, mmeiba bilioni 151. Hamjatuletea maelezo. Hamjatuletea maelezo. Mkandarasi kasema ni bilioni 187 zilizotumika, zilizokuwa zimependekezwa. Nyie mmeongeza, mmepata bilioni 338. Wewe Makonda na Msigwa, jielezeni hizo hela ziko wapi? Ziko wapi? Na hizo hela tutaji sisi, mnatajana nyewe wenyewe. Mkaguzi wa serikali amesema bilioni 151, alafu mnakuja kutupigia kelele sisi. Alafu wewe nani sijui kuna nani sijui naye ni jaji mstaafu. Eti picha zote za maiti hawa wa Mo 29 ni za Wapalestina. Natumia Wapalestina kwa sababu kazungumzia Gaza. Gaza maana yake nini? Gaza iko wapi? Nani anajua? Ingieni Google muangalie Gaza. Ingieni Google hapo muangalie Gaza iko wapi. Gaza iko Middle East. Palestina huko. Ni mamiji huko yanagombaniwa na Israeli. Hebu tuambiane. Mwananyamala walioonekana ni Wapalestina. Kule kwetu Mwanza Usukumani, Seketule wameonekana maiti wa Kipalestina. Kuna polisi amevaa nguo za trafiki Mpalestina, alikuwa na nywele mpaka huku matakoni. Hey, hiyo ni Palestina. Hebu msitake kutuletea uongo. Video nyingi za Mo 29 ni wa Palestina. Video nyingi tena, walivyo wapumbavu wanasemaje? Tumeiongezea muda kwa ajili ya kuleta wataalamu na wachunguzi wa zile video. Mmeenda kuleta wataalamu wachunguzi, wakakuta Watanzania wote hawana vipilipili, wote wana nywele za Kiarabu. Hey, hebu angalieni hao wachunguzi walivyokuwa hawana akili. Tume imeongezewa muda, alafu inasema tena, anasimama Chande, tumeongezewa muda kwa ajili ya kuleta wataalamu na wachunguzi wa video, wachunguzi wa picha. Leo walivyoletwa watu hao wachunguzi wamekuja kuona nywele zote za Watanzania ni za Kiarabu. Zote. Zote za Kiarabu. Wote watu toka Gaza. Kweli Watanzania mnakubali nyie mliopo hapa nyie ni Wapalestina? Nani? Abdul Karim. Niambie. Abdul Latif. Si ndio majina yenu? Hamna tena masamaki, mabula, hamna. Nyie ni kina Abdul Latif, Anif, sijui na nani, Abdul Karim. Nani? Tuliona majina hiyo? Nani mlikuwa mnasikia hata jina anasema hivyo? Abdul Karim piga, piga. Nani mlikuwa mnasikia kwenye maandamano? Abdul Latif piga. Hakuna. Hakuna. Majina yetu ya Kibantu ndio yalikuwepo pale. Hawa ni waongo. Hawa ni waongo, wametengeneza mambo ya kijinga. Hakuna Mwarabu pale. Tena wanasema kwamba asilimia kubwa ya video ni za Kipalestina, eti zimetengenezwa kutoka Gaza. Msitake kutudanganya. Watanzania wote tuna akili. Wengine tulikuwepo live mpaka kipindi kile walikuwa vijana wanasema jamani tunataka kwenda Ukonga, tulikuwa tunaangalia live sisi. Wengine tulikuwa tunashinda live kabisa, tunaangalia matukio. Kuna vijana wengine walikuwa wanakimbia huku wana video. Alafu mnakuja kutuambia kwamba picha zote ni za Wapalestina. Yule mama wa Arusha mliompiga risasi mnadai eti alikuwa ameshikilia gobole. Ameshikilia gobole, tumeona anashikilia mti. Mti. Tena kampa mgongo askari. Mtutajie nyie mliosoma sheria za jeshi. Mtu anayekupa mgongo, akishakupa mgongo na hana silaha kali, maana yake nini? Si maana yake kasalenda huyo. Tena akakupa mgongo, alafu ni mwanamke, alafu mjamzito, alafu anakimbia. Alafu bado unafyatua. Wewe ni dume gani lioga namna hiyo? Ni mwanamke, ana mimba, anakimbia, ameshikilia mti. Wewe una mashine gani? Bado unamshuti. Unashindwa hata kumpiga mtama tu, ukamkanyaga hata kichwani tu ukamwambia kimbia. Hii ilikuwa ni mission. Yaani ni lazima tumkamate aliyetoa oda. Na ndio maana hata Ulaya wanataka oda, aliyetoa ni nani? Haiwezekani. Nimemsikia Madereka leo anasema hivi, rais mwenyewe kabla ya uchaguzi alitangaza, rais mwenyewe wa nchi alitangaza, jeshi la wananchi jipangeni kwa ajili ya uchaguzi. Rais wa nchi aliliandaa jeshi. Jeshi zipo video, zipo. Haya, turudi nyuma. Hilo jeshi lilipojiandaa lilimlinda nani? Jeshi kwa nini alikuwalinda hao wa Palestina? Hilo jeshi kwa nini alikuwalinda hao wa Palestina? Kwa nini alijawakamata hao wa Palestina? Haya, ripoti ya Chande inasemaje? Watu waliokufa ni 500 sina ngapi, lakini 260 wamechomwa na kitu vya ncha kali. Ncha kali maana yake nini? Ncha kali maana yake nini?
Ncha kali maana yake ni jamii ya mkuki. Ncha kali maana yake ni kitu chenye mkuki kilichochongoka mbele. Au nakosea Kiswahili? Haya, mtaniambia watu wa pwani, ncha kali ni nini? Jamii ya sindano, jamii ya mkuki, jamii ya kisu, ndio ncha kali. Sasa basi, cha ajabu tunaambiwa 260 wamekufa kwa ajili ya kuchomwa na vitu vya ncha kali. Bado hebu sikiliza uongo mwingine, eti hizo ncha kali zilienda zikavunja vunja mifupa. Nendeni mkamsikilize yule mzee, sio mimi. Ncha kali ilivunja mifupa. Nani anaweza akavunjika mifupa kwa ncha kali? Tuulizane hapa. Wamasai, hebu mpo hapa. Mkichoma choma hayo simba mnayakutaga amevunjika vunjika mifupa. Sana sana limkuki litatokeza huko kwa mbele. Ukimchoma mtu kisu kinatokeza kwa mbele. Sasa una msanda anasema eti wakati wanachoma mikuki walikuwa wanavunja vunja mifupa. Huyo nani? Eti dokta aliyeletwa, ile tume ilivyoongezewa muda, kuna dokta alianza kuchunguza mili akakuta imevunjika vunjika mifupa kwa ncha kali. Angalieni uongo huu, mpaka dokta anadanganya. Yaani wameleta mpaka dokta muongo. Hiyo hao ni 260 waliokufa kwa ncha kali. Katika 500 tunabakiza wangapi? Maana kuna wengine wameandikwa pale, akajifanya kuongea Kiingereza, akajua sasa Matanzania ni mabumunda. Kweli ni mabumunda. Akasema wengine wamekufa kwa normal death. Akajifanya kukasisitiza normal death, normal death, normal death. Akuongea kwa Kiswahili, angetafsiri kwa Kiswahili ili Watanzania wasikie, waelewe. Yaani maana yake kwamba ati watu wamekufa kwa umri ambao unatakiwa, standard age. Ndio normal, kikomo cha maisha, ambao ni watu wa miaka 70, 80, 75. Sasa jiulizeni, hivi hao watu wa miaka 70 wanakufa siku ya uchaguzi tu? Hebu tucheke kwa mashine. Eti watu wa miaka 70 wamekufa siku ya uchaguzi tu? Leo mbona hawafi? Normal death wamekufa siku ya uchaguzi tu. Hizi siku zingine wako wapi? Kwa nini hawafi? Angalia uongo wanaopanga wa kijinga. Watu watakufaje siku ya uchaguzi tu kwa sababu wametimiza umri wao wa kuishi? Mbona hajafa Wasira? Akajafa kale kazee ka Chadema ka Lwaitama,